Mtazamaji wa Habari Maalum Television, ripoti ya Jumapili ya leo ya kutoka kanisani ni katika kanisa hili la FPCT Dodoma Makulu, Mchungaji Jeremiah Nsemwa ambaye kwa siku ya leo yeye alihubiri somo linalosema kumjua Mungu, kwamba unapomjua Mungu kuna mambo mengi sana ya kidunia yatakupita, kuna makwazo mengi au majaribu mengi hayatakusumbua kwa sababu unamjua Mungu. Twende tukasikilize kwa ufupi neno hili ambalo Mchungaji Jeremiah Nsemwa ameweza kuliongea leo kanisani hapa katika kanisa la FPCT Makulu Dodoma. Alafu pia tutapata wasaa wa kupata kujua washirika wa kanisa hili la FPCT Dodoma Makulu wamepokeaje neno la leo, lakini pia neno kutoka kwa mchungaji akikukaribisha katika ibada za hapa FPCT Dodoma Makulu.
Wakakutana na mchungaji pale, Eli, mtumishi wa Mungu yuko pale. Akamwambia, achilia mbali ulevi wako, acha. Utaendelea kuwa mlevi wewe mwanamke mpaka lini? Yule mama akabidi ajieleze. Akaeleza ile shida alionayo. Baada ya kutoa maelezo haya yule mama, Biblia inasemaje? Alipoeleza yule mama, Eli akamwambia nenda kwa amani na Mungu akufanikishe. Yule mama akafurahi, akaenda akala chakula. Lile neno la kwanza akaliacha, lakini kilichomfanikisha ni kule kumjua Mungu. Haleluya! Ni ule msingi wa kumjua Mungu. Ule msingi wa kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu hakuna shida. Alisimama na hilo. Vipi angetoka na lile, achilia mbali ulevi wake. Jamani, siku za mwisho, wachungaji wa leo wa siku za mwisho. Yaani mimi niko kiroho, yeye anasema niache ulevi. Hapafai kabisa hata kwenda kanisani. Ngoja nitulie nyumbani. Angeweza kusema namna hiyo. Lakini alimuelewa Mungu akasema Usimzanie hivyo mtumishi wako, usimzanie hivyo. Jamani, kumjua Mungu kuna raha. Kumjua Mungu kuna majibu ndani ya Mungu. Ukijua kwamba hapa ndio penye majibu, unaendelea kufanya kile kitu kwa sababu unaelewa imani yangu hii, hapa ndipo palipo na majibu. Lakini ukikosa itakuwa shida. Utaacha kumwabudu Mungu, utaendelea kwa watu sasa. Wakati mwingine ni rahisi, unaona ni rahisi kumuomba mtu akupe hela kuliko kaomba kwa Mungu akubariki akupe misingi, kwa sababu hujaelewa bado. Mungu atamgusa yule mtu atakupa, lakini kikubwa kinachotakiwa kazana na Mungu uliyomwamini. Jamani, ukimjua Mungu kwa Yesu Kristo, tunaposema kuna raha, lakini ni vile utakavyomuelewa. Sasa huyu anajua yeye ndio baba yangu. Mtoto akijua kwamba huyu ni mzazi wangu, wakati wowote, kwa namna yoyote, hakuna shida, majibu atapata tu. Maana ataendelea kumsogelea baba yake, hata baba yake kama wamekwazana, hata kama kumetokea nini, anaelewa huyu ndio baba yangu, huyu ndio baba yangu, huyu ndio mzazi wangu, huyu anaendelea kusogea. Mtoto wa namna hii ni lazima atafanikiwa tu kwa baba yake. Lakini asiyemjua Mungu, asiyemjua baba yake ni shida. Baba alisema hiki na hiki, mimi sina haja bwana. Huko mitaani anaendelea kwenda na safari yake, na mimi naishi bwana, atanibabaisha nini? Lakini ndiye baba yake, ndiye mama yake. Na Biblia inasema muheshimu baba yako na mama yako siku zako za kuishi katika dunia hii, katika nchi hii ya Tanzania aliyokupa Mungu wako ziwe nyingi. Amri yenye ahadi ni hiyo moja tu ya kumheshimu baba na mama. Haleluya! Lakini ni lazima umuelewe kwamba huyu ndiye baba, huyu ndiye mama. Anaweza akawa amekuzaa, anaweza akawa amekulea, anaweza akakusomesha, lakini usielewe uthamani wake kwake. Unapojua uthamani wa baba, uthamani wa mama, ndipo matunda ya mama utayapata. Lakini ukishindwa basi, jamani, yuko Mungu mbinguni. Lakini wale wanaomjua na kumsogelea, wanaomjua kila wakati usiku na mchana, wanamtaja yeye, akili zao zimejaa yeye, lazima wafanikiwe Bwana, lazima wafanikiwe.
Kwa majina yangu naitwa Krista Godfrey Malambo. Ninasali katika kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Ibada ya leo ilikuwa ni njema sana. Tumemuona Mungu akituhudumia kwa viwango tofauti tofauti na Roho Mtakatifu amekuwepo akiwahudumia watumishi wake. Neno la leo linasema kumjua Mungu. Na katika kumjua Mungu tumetambua kwamba katika dunia ya sasa hivi tunaelekea mwisho, tunaelekea ukingoni, lakini tunakumbushwa Kwa ajili ya kuendelea kumjua Kristo. Tunapoendelea kumjua Kristo, hatutapoteza ule uhalisia wetu wa rohoni, kwa sababu tunapoendelea kumjua yeye, yeye anaendelea kutulinda na kutukinga na kila majaribu na makwazo yote. Kwa kweli mimi binafsi namshukuru Mungu kwamba nimesogea, kwa sababu ninatamani kuendelea kumjua zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Witness Samuel, ni katibu wa kanisa la FPCT Dodoma Makulu. Namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa katika kanisa hili la Dodoma Makulu, kwa sababu ninajifunza mengi na najivunia kwa malezi ya watumishi wa Mungu walioko mahali hapa, Mchungaji Jeremia Nsemwa pamoja na mama mchungaji Stella Nsemwa. Na niwakaribishe na wengine wote ambao wako Dodoma kuwepo katika kanisa hili, tusali pamoja, tuendelee kujifunza zaidi. Pia kama jinsi tulivyojifunza katika ibada ya siku ya leo kwa habari ya kumjua Mungu, ni vizuri tukamjua Mungu. Kwa hiyo nawakaribisha na wengine wote kwamba tuje mahali hapa ili tupate kujifunza zaidi namna ya kumjua Mungu, namna ya kumuishia Mungu, ili kwamba tupate kusonga mbele katika imani. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Mrs. Stella Jeremia Nsemwa. Mimi ni mama mchungaji wa kanisa la hapa FPCT Dodoma Makulu. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na ibada. Mungu ni mwaminifu kwetu, tunamuona akiwa pamoja nasi. Lakini ninapenda kuwakaribisha watu wote katika mji huu. Tunawakaribisha katika ibada ya hapa FPCT Dodoma Makulu. Tunawakaribisha na ibada zetu zinaanza siku ya Jumapili. Tunaanza saa 2:30 maombi mpaka saa 3:30. Saa 3:30 kipindi cha Sunday School ni neno la msingi. Alafu baada ya hapo saa 4 kamili tunaanza ibada kuu. Tunaendelea mpaka saa 7 kamili ndio mwisho wa ibada yetu. Na siku za katikati, siku ya Jumatano ni neno, tunajifunza neno, ni siku ya neno. Na siku ya Ijumaa ni ibada ya maombi. Kwa wenye shida mbalimbali wote tunawakaribisha. Ninapenda kuwakaribisha watu wote wa Makulu katika ibada zetu. Karibuni sana, tunawapenda watu wote.
Mtazamaji, hayo ndo yalojiri katika Jumapili ya leo katika kanisa hili la FPCT Dodoma Makulu hapa mji mkuu wa Tanzania Dodoma, na kukuletea yote yalojiri kutoka kanisani. Ni ripota wako kutoka kanda ya kati Alois Mbezi, Habari Maalum TV.